Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mpenzi wetu, bwana wetu, mwalimu wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, yani Wakristo, leo tunataka tuwaambie ukweli inayomhusu Bwana wetu Yesu Kristo, ambao sisi Waislamu tunamuita Masihi ama Isa mwana wa Mariamu. Wakristo wengi wanaamini kwamba Yesu kafa alafu kachukua dhambi. Hiyo ni uongo kabisa. Kwa sababu gani? Injili ina vitabu vinne, na kama ina vitabu vinne, yote ni maneno ya Yesu, na katika hiyo hiyo Injili inasema Yesu kafa. Sasa cha ajabu, marehemu kasema kafa wakati kashakufa. Yaani nawaachia swali, mkienda nyumbani ama popote ulipo ujiulize na ujibu mwenyewe, ama ukitaka nenda kwa mchungaji kamuulize. Katika Injili ya Yesu kuna maneno inasema Yesu kafa msalabani, na kama Yesu kafa msalabani na maneno ni yake, kasemaje kafa wakati kishakufa? Yesu mwenyewe kasemaje kafa wakati kashakufa? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, wanasema dhambi zetu Yesu kachukua. Hiyo pia ni uongo. Kwa sababu gani? Ukisoma Yohana 8:21, Yesu anasema mimi naondoka na nyinyi mtanitafuta na nyinyi mtakufa katika dhambi zenu. Sasa dhambi gani mnakufa nao na dhambi gani kachukua Yesu? Hata hiyo Yesu anasema mwenyewe, mimi naondoka, mtanitafuta na mtanikosa na mtakufa katika dhambi zenu. Kwa hiyo Yesu hajachukua dhambi ya mtu. Na ingine naongeza hii hapa katika Mathayo 6:9, Mathayo, Yesu anasema nanyi msalipo fanyeni hivi, yaani semeni hivi: Baba yetu ulio mbinguni, utupatie riziki yetu, utusamehe madhambi yetu. Yesu angekuwa amechukua madhambi asingesema mswali hivyo mtusamehe dhambi zetu. Kama angechukua dhambi angesema tu kuleni, siku ya kiyama tukienda tunakunywa supu kwa Mungu. Tusingeomba tusamehe dhambi zetu. Sasa swali ingine ya pili nawaachia, dhambi gani mnaomba msamehewe na ni dhambi gani kachukua Yesu? Ni swali ya pili hiyo. Katika Mathayo 6:9 Yesu anasema mswalini hivyo: Baba yetu ulio mbinguni, tusamehe dhambi zetu. Dhambi gani kachukua Yesu na ni dhambi gani mnaomba msamehewe? Sina ya kumalizia. Insha Allah, Wakristo na Waislamu, karibieni katika hii channel yetu ya Imamu Dawa, na tunapatikana Turkana West almaruf Turkana, yani Kakuma. Popote ulipo, tafadhali ukipata hii maneno piga subscribe, alafu utatupata. Na kama uko na shida, nambari ya kumalizia waza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.